Mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya wanafanya kazi ya kusikiliza kero. Lakini pale nilikuwa na test. Nyie mliwahi kwenda kwa mkuu wa wilaya? Walio wengi hawajawahi kwenda, wakati wengine wamesikilizwa. Sasa kwa mfano, katika hawa kuna Peter Paulo anadai fidia upanuzi wa bwawa lile ambalo ndio mradi mkubwa wa maji bilioni 23 zilizotengwa. Nilishalitolea majibu kwamba wote wanaodai fidia kuhusu upanuzi wa bwawa na barabara Sitalike Mpanda, mkuu wa mkoa amenionyesha maandishi na mpango wa kulipwa fidia, lakini watalipwa na taasisi husika. Na mimi hapa nimesema watakapokwama watuletee ili taasisi husika ziweze kulipa fidia. Kwa hiyo wapo watu wengi waliendelea kuja, watano, wawili, wanasema sisi fidia ya bwawa, sisi fidia ya barabara. Kwa hiyo barabara ya Sitalike na Vikonge wanadai fidia. Kwa hiyo niseme ofisi ya mkuu wa wilaya ndio zinazoratibu fidia, anapelekewa mkuu wa mkoa, anasaini. Kwa hiyo nendeni wote mnaodai swala la fidia katika ofisi hizo ili utaratibu wa kisheria ufuatwe na kwamba fidia inalipwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wale wote wa fidia, milango iwe wazi, wasikilizeni. Na mkuu wa mkoa, wale ambao wameshaandaliwa, basi endelea na utaratibu wa taasisi zile za kuweza kulipwa, kwa mfano mamlaka ya maji na kupitia Wizara ya Ujenzi kwa ajili ya kuandaa malipo yao hawa watu wote wanaodai fidia.